Naitwa Epi Emmanuel Jabu.
Tuambie ulichoshuhudia.
Nilichoshuhudia mishale ya saa 6, nilikuwa naenda baharini kujisaidia na mtoto mdogo. Nilivyoenda baharini tukakutana na yule baba kavaa shati ya drafti ya mikono mifupi. Tulivyokutana naye yule mtoto mdogo akamsalimia yule baba akapokea, ila Kiswahili chake sio cha ungu. Alivyopokea si tukaenda, tulivyoenda tukajisaidia, tukamaliza, tukaanza kugeuza. Tulivyogeuza yeye tukamkuta kasimama kwenye mchongoma karibu na barabara. Kasimama hivi. Alivyokuwa amesimama akaweka mikono yake huku nyuma. Alivyoweka mikono yake nyuma alikuwa amejifunga kitambaa cheusi na bagarashia. Huyo mbaba ni mrefu, ni mnene. Tulivyomaliza hapo sisi tukawa tumesimama tunataka tuvuke barabara. Tulivyotaka kuvuka ile barabara, yule baba ndo nyuma yetu akaongea wao kubali, tunageuka, ndo akatoa zile silaha. Ndo akampiga, alitangulia kumpiga upande wa ushoto, ndo akaja upande wa kulia. Yule upande wa kushoto ndo akakimbilia wapi? Baharini, maana alipigwa ya hapa. Yule mwingine ndo akapigwa akafa hapo hapo. Alivyoona yule wa ndani kafa, inabidi amvue ile silaha haraka haraka, akaivaa. Akaenda kwa yule kaka mwingine akamvua, akawa ndo anaitumia ile nyingine, akawa kaivaa. Ile nyingine ndo akawa anafanyaje? Anaitumia. Kati ya kuitumia hapo, askari mmoja alikuwa huyu matrafiki wa barabarani ndo akawa anataka afanyaje, avuke barabara ili afanyaje, akimbie. Ndo akapiga hivyo alivyopiga, akamshtua hivi, alivyompiga akadondoka yule askari. Alivyodondoka, nilivyoona yule askari anakimbia, nikawa nimetanguliana naye askari, mimi nilikuwa yeye yule askari kwa mbele, mimi nilikuwa nyuma. Yule mtoto mdogo akasema ah, akamwambia kaa kimya. Yule mtoto akanyamaza, akasema tokeni hapo. Sisi tukawa tunaogopa, tunakimbia, tunaongozana na nani? Na yule askari. Akatuambia tokeni hapo. Kwa hiyo sisi tukakimbia. Tulivyokimbia tumevuka barabara, tumekimbia tumeenda hivi, akafanya na hizo silaha. Alivyomaliza hapo kuzimimina hizo silaha, yule trafiki kumbe kaumia bado kadondoka. Ehe. Alivyomaliza hapo, alivyomuona yule askari kadondoka hapo, inabidi afanyaje? Amkimbilie yule askari. Yule askari akawa anakimbia, anajitahidi anakimbia. Yeye yule baba alikuwa hakimbii sana, alikuwa anatembea tu mwendo wa dharau. Alivyokaribia pale kwenye bango, akasemaje kauli yake? Akasema kimbizeni magari, mnashangaa nini? Unaona? Alivyomaliza kuongea hivyo, mnashangaa nini? Akasemaje, wewe kimbia ila nitakukamata tu.
Alikuwa anamwambia yule askari.
Wewe kimbia, mimi nitakukamata. Unaona? Yule askari bado tu anaendelea anafanyaje? Anakimbia kwenye ile bango kwa mbele kidogo tena akadondoka. Akasema wewe hangaika ila mimi nitafanyaje? Nitakukamata tu. Umeona? Wameenda wameenda, akatokea askari. Akatoka humu kwenye benki. Wakaanza kufanyaje? Kupambana naye, kupambana naye, kupaki, akirusha akipiga naye anapiga. Akipiga naye anapiga, akipiga naye anapiga. Umeona? Mwisho wa siku yule mbaba nani silaha yake ilikuwa imesha sasa zilikuwa zimeshafanyaje, zimeisha. Ndo akaamua kusimama hivi, akanyanyua mikono, akaongea Kiislamu, akapiga magoti. Alivyopiga magoti alikuwa amenyanyua na mikono yake. Yule askari ndo akampiga. Alivyompiga ya kwanza, ya pili, ya tatu, wenzake ndo akajaa. Akadondoka yule. Alivyodondoka mguu mmoja uko umejikunja, mmoja umenyoka, kalala kwa hivi. Ndo nilichokiona.
Sawa, nafikiri hamna maswali.
Nilikuwa natokea Mwenge. Baada ya kufika hapa nilikuwa na shida hapo ofisini hapa G4S. Baada ya kufika hapa muda mchache kidogo kama dakika 10 zilikuwa zimeshapita, nilikuwa nasikia mlio wa risasi kutokea kule ng'ambo kule Stanley Bridge. Aha. Baada ya kusikia risasi mbili tatu, watu wakawa wanatokea kule wanakimbia kuja huku. Baada ya kuwauliza wale watu wanasema kimbia, wakasema kwa nini mnakimbia? Wakasema basi tunakimbia kwa sababu kuna jambazi kule anafanya tukio, amepiga polisi mmoja kamjeruhi mkono. Kwa hiyo anakuja huku. Kweli bwana, kama dakika kama 20 hivi yule bwana akawa anakuja kwa kutembea kupiga risasi juu. Baada ya kupiga risasi juu, yule bwana akafika hadi kwenye kibanda hichi cha traffic hapo. Akapiga risasi na penyewe. Anakuja tena.
Kibanda ndani?
Eh?
Ni kibanda au kapiga juu?
Alipiga pale pale kwenye kibanda. Kwa alipokuwepo askari pale. Umeona?
Baada ya kupiga risasi pale kwa traffic pale walikuwa wamesimama pale hivi. Sasa akaja maeneo ya huko. Akatembea kwa miguu akati anapiga risasi juu. Anatembea kwa miguu mpaka hapo kwenye kibanda cha ubalozi wa Faransa. Akaingia pale akakaa. Alipoingia pale kukaa akaa ndani ya kibanda yani.
Nje au
Umeona? Bado kaa ndani ya kibanda, yule bwana akatokea askari mmoja alikuwa analinda hii yani benki ya Standard Bank. Akawa amecrawl mpaka hapa eneo hapa. Sasa akawa ajibizana yule askari.
kwa chini, yani kama anatambaa.
Kama anatambaa. Umeona? Amecrawl mpaka amefika maeneo fulani, yani sio mbali sana. Wakajibizana kwa risasi. Baadaye ikatokea gari moja hivi ya CGA security ikafika mpaka hapo. Umeona? Ilipofika mpaka hapo yule jambazi yule akaanza kumpiga risasi ile gari ya CGA. Umeona? Alipo kupiga kumimina askari nani risasi nyingi, ile gari ikabidi ikaondoka. Sawa. Baada tena tukio lingine lilitokeza kwa raia mmoja alikuwa maeneo haya hapa. Akaomba pistol kwa askari polisi. Akajitolea kama yeye. Akafika mpaka pale. Umeona? Alipofika mpaka pale kwenye kile kibanda wakajibizana na yule jambazi. Umeona? Baada ya kujibizana na yule jambazi, bahati mbaya yule bwana alipigwa risasi ya mkono. Umeona? Sasa tukio lilikuwa limeendelea, yule jamaa sijui risasi zilimwishia sijui vipi, akajitokeza mbele ya halaiki ya watu. Akapiga risasi juu. Baada ya kupiga risasi juu, polisi na wakamzingira, wakampiga risasi na waka.
Tukio hili limetokea katika makutano ya barabara ya Kenyatta na Kinondoni. Askari wetu walikuwa kazini pale. Wakiwa kazini pale alikuja mtu mmoja akawashambulia askari hao kwa silaha aina ya bastola, lakini baada ya kuwashambulia na kuanguka, basi alichukua zao mbili na akaanza kufanyia kurusha risasi ovyo kuelekea ubalozi wa Ufaransa. Alipofika eneo la ubalozi wa Ufaransa, kuna kibanda pale, akana jihami kwenye kibanda huku akiwa anafyatua risasi ovyo. Katika tukio hilo basi tumepoteza askari wetu watatu, lakini kuna mtumishi wa kampuni ya ulinzi wa SGA naye pia amepoteza maisha. Lakini pia kuna watu sita ambao ni majeruhi wanaendelea matibabu katika hospitali yetu kuu ya Muhimbili. Taarifa zaidi utaendelea kupeana kwa jinsi muda unavyokwenda. Hiyo ndio hali halisi ilivyokuwa.
Afande, baini ni kwa nini huyu mtu alikuwa anafanya hivi?
Ni mapema sana kuweza kusema ni kwa nini amefanya vile. Uchunguzi utabaini. Tumeshaanzisha timu ya upelelezi na muda si mrefu tutakamilisha. Kwa hiyo kama kuna mwingine yote ambaye labda ana mahusiano na mtu huyu, tuna uhakika kwamba itafanyika na ukweli utapatikana.
Afande, kuna baadhi ya clips zinasema kwamba ni mkazi wa Upanga hapo, labda hilo mshajua.
Sisi ni raia au si raia? Na kama ni raia, jina lake ni nani na anaishi wapi? Na kama anaishi wapi, lengo lilikuwa ni nini? Na je, ana wenzake wanaoshirikiana naye kwenye haya? Haya yote yatakuwa revealed kwenye upelelezi. Tanzania wachukie uhalifu, wachukie uhalifu na kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, kuwapa taarifa za wahalifu au watu ambao wanawahisi wanaweza kaenda kuwa wahalifu. Lakini pia tukio hili kwa sababu limetokea katika macho ya wengi na picha hizi zimeonekana, inawezekana kuna watu ambao wanamfahamu mhusika, watusaidie kumidentify. Kumidentify maana yake itatusaidia na sisi kuharakisha upelelezi na kufika mhusika. Hakuna mbadala wa maisha. Kwa hiyo kila Mtanzania mwenye uwezo wa kulinda maisha ya mtu mwingine ni vizuri atoe ushirikiano huo, hasa kwa kushirikiana.